Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Babati Shabani Mpendu amemkabidhi rasmi mkandarasi wa kampuni ya Weston Engineers eneo la ujenzi wa stendi mpya ya mabasi ya mkoa wa Manyara itakayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 19, ambapo ujenzi huu utaambatana na ujenzi wa barabara ya lami kilomita 4.7 na mitaro ya maji kilomita 8.5 kupitia mradi wa TACTIC. Hafla hiyo iliyofanyika katika stendi ya mabasi ya hivi sasa imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali na chama, ambapo mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amewaasa wakandarasi hao kutekeleza mradi huo katika muda uliokusudiwa na kwa ubora wa juu. Mkandarasi aliyepewa eneo hilo kutoka kampuni ya Weston Engineers Limited Mugore Chambiri ameahidi kutekeleza mradi huo kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Hii ni ripoti zaidi.
Naitwa Mgore Chambiri, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Wesons Engineers ambaye ndio mkandarasi amepata huu mradi wa kujenga stendi na kazi zingine hapa Babati.
Kata pamoja na maafisa tarafa. Tutapiga kwa awamu sasa, kwa sababu ni wengi kidogo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukuombe. Tutapiga kwa awamu hii. Wengine wasimame kwanza, tusubiri hawa wapige, alafu wengine simama kwa kidogo.
Kama mlivyosikia ni mradi wa miezi 15 ambao tumekabidhiwa leo na tumejipanga kwa kumaliza huu mradi ndani ya huu muda na tutaufanya kwa quality ile inayohitajika na iliyokubalika.
Kujeni. Asante, naomba sasa wengine karibia kwa ajili ya picha.
Mafundi, mamalishe, wote hawa wanaozunguka huu mradi watapata fursa za ajira ambazo zitasaidia kukuza kiwango chao cha uchumi.
Asante mheshimiwa, karibu. Kunywa nafasi ya kumwondoa mheshimiwa. Chini chini.
Mradi huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 19 milioni 996 290 na 292 kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali kama ifuatavyo. Eneo la kwanza la mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, itahusisha ujenzi wa stendi ya mabasi ambapo ndani yake kutakuwa na jengo la utawala, kutakuwa na vibanda vya maduka 60, vibanda 60, vibanda vya mamalishe vitakuwa 12, vibanda vya kukatia tiketi vitakuwa 16, vibanda vya walinzi vitatu, kibanda cha kukusanyia taka kimoja, chumba cha msikiti kimoja, chumba cha jenereta kimoja, mnara wa tenki la maji pamoja na tenki la maji ya ardhini moja, jengo la vyoo kwa jinsia zote ikiwemo na wenye mahitaji maalum, jengo la polisi, kazi za nje ya stendi ambazo ni ujenzi wa barabara za kutoka na kuingia kwenye eneo la stendi. Ndugu mgeni rasmi, vile vile mradi huu utahusisha ujenzi wa barabara za lami nzito asphalt concrete zenye urefu wa kilomita 4.7. Barabara zitakazojengwa ni kama ifuatavyo: barabara ya kanisa la RC kwenda kwenye barabara ya Babati Arusha ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 3.29, barabara inayotoka Masomapya kwenda Mjengi, barabara ya Sokoine kwenda Masomapya, eneo la Sige, Makua, Msikitini, Mngazija ambazo kwa ujumla wake itakuwa ni kilomita 1.07.
Mradi huu utekelezwe kulingana na BOQ inavyoonyesha, muda unaotakiwa, lakini ubora uliopaswa kuonekana, na tunategemea kuona kazi hizi zikifanyika katika ukubwa wake, kwa maana ya kiwango cha kutosha cha wataalamu, mafundi na nguvu kazi, kwa sababu mradi ni mkubwa, muda huu sio mrefu sana, na kazi ambazo ziko ndani ya mkataba huu ni nyingi. Naamini sitosikia aina yoyote ya kisingizio chochote katika kipindi ambacho nitakuwa hapa kuhusiana na mradi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.